Taarifa ya sekta ya afya ndani ya mkoa wa Mtwara inaeleza kuwa jumla ya wajawazito 10,477 wamejifungua ndani ya kipindi cha miezi Mitatu, ambapo kati ya hao akina mama 10,040 walijifungua kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, huku wengine 279 wakijifungulia majumbani. Mbali na hapo, wapo waliopoteza maisha kutokana na changamoto za uzazi ambao ni 17, huku watoto wachanga waliopoteza maisha kabla au baada ya kuzaliwa wakiwa ni 179, kama anavyoeleza kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara Frank Omollo.
Katika kipindi cha taarifa hii tuna wajawazito 174 waliweza kupewa huduma za rufaa kutoka vituo vya chini kuja kupata huduma kwenye vituo vya juu, kwa maana kuanzia hospitali ya wilaya na kuendelea. Na mwisho, mwenyekiti, kwa kipindi hiki pia tulipata vifo vitokanavyo na uzazi. Miongoni mwa wale wajawazito 10,447 waliojifungua tulipoteza akina mama 17 na watoto wachanga 179.
Kutokana na changamoto hiyo, baadhi ya kina mama wameshauri serikali kuzidi kuboresha huduma za uzazi pamoja na kupunguza gharama wanazodaiwa kutozwa wanapokwenda katika vituo vya kutolea huduma.
Huduma za uzazi si bure. Nani amesema kama bure? Lazima ulipe fedha ndipo utoke pale. Kliniki lazima upeleke fedha. Hazipo bure. Nani kasema kama huduma za uzazi hazipo bure? Hazipo bure. Yaani huduma za uzazi sawa sawa na kisomo. Amesema hakuna ada, lakini ukiona michango ni tofauti na kuwa na ada. Afadhali wakati wa ada ilikuwa tunajua unalipa ada ikawa basi. Sawa sawa na huduma za uzazi, hakuna bure uzazi.
Nilikuwa naiomba tu serikali iangalie sana na iweke mfumo wa kuangalia, yani kwa kila kaya kwamba kuna changamoto gani, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa tangia mwanzo wa ujauzito anapata changamoto sana mpaka inafikia mahali anaenda kujifungua anapata na matatizo.
Aidha, katika hatua nyingine, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara kaeleza idadi ya watu waliobainika kuwa na virusi vya ukimwi kupitia kampeni ya upimaji wa hiari.
Kampeni yetu ya kupima maambukizi ya VVU kwa hiari tulikuwa tumepima watu 97,376. Miongoni mwa hao waliogundulika kuwa na maambukizi ya VVU walikuwa na watu 1686 sawa na asilimia 1.7. Na kimsingi hao wote waliogundulika walianzishiwa tiba na matunzo katika vituo vyetu vinavyotoa huduma za tiba na matunzo watu wanaoishi na maambukizi ya VVU. Na kwa ujumla vituo vyetu vinavyotoa tiba na matunzo ilihudumia watu 35,656.
Taarifa hizo zimewasilishwa ndani ya kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Mtwara ambacho kimeongozwa na mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas. Naitwa Juma Mohamed wa Khomein TV.